And let me tell the previous speaker ya kwamba democracy is very expensive. Your right starts where mine end, and my right starts where yours end. So democracy is very expensive. Democracy is a virtue of just wooing, who is arguing better than the other, not who is using more force than the other. That's democracy. Na hiyo ndio tuko. Si ya kwamba when I argue my case out and I win the argument, unakimbilia rungu kunigonga. That's not democracy. Sasa tukiongea kuhusu hii katiba, yes, our 2010 constitution, it is one of the very best in the world. Lakini hao wazee nikisoma walisema 10% iko na shida, na si kama Gen Z yenyewe tunaona kuna 10%. Kama hapo kwa presentation, you present people, you don't represent trees, no, you don't do you represent land mass. Kwa sema Turkana juu ni kubwa ikuwe na maembe 50. No, these are the people you represent. You don't represent land ama hizi stones. So kuna vitu mingi, mi kama Gen Z kuna kitu niko na shida nayo na hii katiba. Recognizing Nairobi County as a political county. Hiyo ndio tuko na shida na wakati. Kwa hiyo Mr. Speaker, tukipeleka hizo maoni tutapeleka Nairobi County should not be a political county. Inafaa kuwa scrap, irudi kwa the maneno ya mayor, sababu huyu university na city ya kwamba sasa iko in a political mood. Implementations of government policies, county policies ina depend na siasa of the day, ya kwamba siwezi collect takataka hapa au alinitupia mawe, siwezi washa light street lights kwa hii sababu kabila fulani ina hawk hapo. Hiyo ni mchezo. Let the Nairobi County irudi kwa the mayor system. Hata in the whole world, capital cities are not political. Imagine you are an investor na unakuja alafu unapita unaona lori za ODM, sijui za PNU, sijui bana. These are city inastahili seriousness. So as a Gen Z tuko na issue hapo. Na nikirudi kwa hii maneno ya Butere Girls, you people, you are funny. It is funny. Na tunakwambia we are in a democracy dispensation. So the previous speakers hapa wana castigate all manner of insults kwa Malala. Ati a politician should not write a play. Bana, let us remind you. Dennis Itumbi wakati alikuwa anabishana na kina Uhuru, he wrote a play na ikachezwa na Kangaru Girls. Yeah, alikuwa mtu ako associated na politics. So mimi hapa kila siku nasemanga whatever is good for the gander is also good for the whatever is good for the goose is also good for the gander. Murkomen is the one now accusing all manner of nini allegation to Malala na hata akimuarrest. These Butere Girls, wacha niwaambie, this is the second time Butere Girls is coming to the limelight. During handshake government, Butere Girls performed a play named Shackles of Doom. It was criticizing handshake government. Sasa tumeingia kwa mitandao, Murkomen was the one applauding that Butere Girls. Alikuwa anapiga makofi. Sema good publication. Hii good girls. Huyu mwalimu hata anafaa nunuliwe hata gari. Now the same Butere Girls, na hii Butere Girls iko funny. Imetoka mpaka bibi ya president. Now the same Butere Girls imeplay, it's just acting a play, criticizing the government. Echoes of War. Joaquin.
Yeah.
So what's the problem of children?
And the book has been approved by the government.
The book, it's a play. That is one, it is a play. It is not a book. It's a play.
The book.
It's a play. It's not a set. So mi nakwambia, president, you are either, I'm sorry to use this word, you are either emotional or petty. In democracy, use coercion. You don't use force. You cannot tear gas children just for the mere sake they have won an argument. And for the heaven's sake, hii play ilitoka wapi? Zonals. Ilianzia kule chini. So wakati imefika hapa national level, that's why you are realizing. Na mimi nafurahia sana kuona hii vitu zinashika president kwa mshangao, kwa butwa. Meaning he has a very weak NIS, na tukimwambia hivyo anaona sisi ni kama bana. Speaker, these are heckler pretend to be sergeant at arms. Naguza mishipa gani? Sasa wacha nikwambie, this is democracy, use coercion. You cannot tear gas children simply. Na wacha nikwambie, hii maneno ya kutear gas watoto wa shule.
Ruto, this is the second time he is being associated with it. Ilikuwa Lang'ata, tena imekuwa Butere. Na kuna watu wanasema ati those pamphlets are seditious. There's nothing seditious about a play. In USA, teenagers, they sit with the president that they discuss about matters affecting their country. Ni ama muonangi public participation huko White House? Mnaonanga? So what up, hii kitu ya kuita watoto at 17 years old ati hajui. Anajua. Kids are learned. Na acha nikwambie, Bwana President, the people who are teaching these kids in those high schools ni hawa Gen Z na millennials hawa. Hawa wenye mnabishana kwa mitandao ndio walimu. Those are the people direct the plays. Those are the people writing the plays. Sasa wewe maneno yako, you don't use force, use coercion. Na kuna vitu as a president unafaa ufanye. You don't play some things. Bwana wezi, you cannot be answering everyone. You cannot be reacting to everything. You'll become very unpopular. Unajua kuna scenario nilipeana hapa bunge.
Acha kwanza nimwandikie message in case of
Bunge power. Bunge power. Kuna scenario nilipeana hapa ya kwamba kuna mzee akitoka kazini akarudi kwa nyumba akapata nyumba inachomeka. Kwa hiyo harakati nyumba imewaka moto, panya mbili zikatokea. Pop! Mzee akaona sasa hizi panya zimekuwa zikinisumbua sana. Anachukua rungu. Yeye anakimbia huko kwa mtu anakimbiza panya na nyumba inachomeka. That's how Ruto is doing. You cannot react to school kids. That's a very non, hiyo ni kitu hata ni wewe umeipea publication. Hatukuwa tunajua. You are the one reacting to non-issues. That's a non-issue. So when a unajua presidency is a very big office. When you react to something, every attention is tunaelekeza hapo. So akiacha hii Butere Girls iendelee, hiyo play iendelee na maneno iishe. Unless you want to divert attention on something serious that you want to commit. Sasa unajua kuna kitu kama Finance Bill 2025 is being drafted na hamjui.
Time wana time wana time.
Bwana Koome has said you should be banned even from voting because voting, for you to vote you must be proven you of sound mind. Na kila siku hapa unakula matawi, you are heckling. Unasema wewe ni voter. Hey! Sasa bana bunge, this bunge hii Jeevanjee, hata nakwambia we talk about very serious issue hapa and we shape the country how it should be governed. Tukikuja hapa tusiletange mchezo mingi. So we are here to advise the president, to correct the president, sababu ni president wa nchi. Na mahali amefail, amefail. Na hali amepata kongole, amepata. Nikimalizia Mr. Speaker, kindly, because of interest of time. Bunge nimesikika sana ya kwamba inaendelea na leo ni mazishi ya Debe. Debe, the bodyguard to Raila is being laid to rest. May his soul rest in eternal peace. Leo ni Memorial Day ya Kibaki, hamjaongelea. Eh? Na leo nimeona tena rais amelaunch Talanta Complex worth 44 billion. Sasa hapo ndio tuko na shida na kama Gen Z. 44 billion shilling, 6,000 capacity sita. Bwana, hiyo ni mchezo. Amahoro Stadium in Rwanda costed 7 billion. Benjamin Mkapa hapa sijui 5 billion. 44 billions bana. Na alafu anapiga picha na hao watu wa mjengo.
Bana kaa chini bana kiwa ongea mbona kunyesha.
Watu wa mjengo wanaenda na 500. So this money, hii pesa inafaa iende na hao watu wa chini, si makatazo yana supply dirisha na mawe. So because of interest of time, let me give the floor back to the speaker. Asante sana.
Honorable members of the National